Timu ya taifa miaka 23 tukiwa hapa mjini Ethiopia katika mji wa Bahir Dar, na hii hapa ndiyo hoteli ambayo vijana wa timu ya taifa wakijivinjari, na ndiyo kambi rasmi kwenye haya mashindano ya CECAFA, na hapa ndiyo hotelini kwao. Mandhari kama unavyoona, vijana wako katika meza wakipata chakula chao cha mchana, na hivi unavyoona ndivyo ambavyo mambo ni murwa kabisa. Hongera sana vijana wa timu ya taifa under 23 katika mashindano haya mpaka sasa hivi wanaongoza kwa kumnyuka Mkongoman goli 1, na mambo ndio kama hivi, wakipata chakula chao wakijaribu kujadili mambo yalivyokuwa mechi iliyopita, wengine wakiangalia simu zao, lakini wengine wakijaribu kutabasamu na kufikiria mechi ambayo inakuja hivi punde. Na hivyo ndivyo unavyoona wengine wakijaribu kuongea. Na baada ya chakula ndipo hata viongozi nao walijaribu kuweka chochote katika matumbo yao. Hapo namuona kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen akijaribu kuchukua chakula. Namuona Ali Ruvu kiongozi huyo pia akijaribu kupata chakula chake cha mchana, huku akihudumiwa na wahudumu mahiri katika hoteli maarufu kabisa. Namuona Julio akipata chakula maarufu kama Julio huyo, lakini pia baadhi ya viongozi wakipata chakula chao. Namuona mkuu wa msafara hapo, dada yetu mahiri kabisa, lakini namuona Tuli Saidi Tuli akipata chakula cha mchana, lakini namuona mkuu wa msafara dada yetu Sara akipata chakula chake cha mchana, akienjoy mambo ya Ethiopia hapa. Julio kama kawaida yake akijaribu kudonyoa donyoa nyama zile, lakini pia namuona kwa mbali kabisa kiongozi wetu Dani akijaribu naye kupata chakula chake cha mchana. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mazuri. Niwapongeze kabisa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kwa maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba vijana wanakaa sehemu nzuri na wanapata chakula chao vizuri. Namuona daktari pale, lakini Shedrack Nsajigwa pia ambaye ndiyo kocha msaidizi wa timu ya taifa under 23 wakiwa pamoja na Kim Poulsen wakijaribu kubadilishana mawazo kuona ni jinsi gani wataweza kuwakabili hao Waganda katika mechi inayofuata. Nawaona madaktari pia wakijaribu kujadili ni jinsi gani ya kuwaweka katika afya nzuri vijana wetu, lakini viongozi hao wakijaribu kujadili ni jinsi gani, mbinu gani za kuweza kuwakabili hao wa Uganda. Lakini pia namuona mkuu wa msafara akiwa amefurahi hapo kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri. Ndiyo, naona baada ya chakula cha mchana jioni hiyo vijana wakielekea mazoezini kupasha misuli yao, na haya ilikuwa ni mazoezi mepesi, kitaalamu wanasema ni recovery. Ndipo ambapo Elieneza akijaribu kuongea na mwalimu na akiwapa mawili matatu. Hebu tumsikie. Ndipo mazoezi yalipokuwa yameanza, na hivi unaona vijana wakijaribu kupasha misuli yao moto, kuamsha zile muscles zao, na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa katika mazoezi hayo. Ndiyo, namuona kabisa kocha akijaribu kumaliza mazoezi yake, vijana wakifanya mazoezi hayo, na ndipo ambapo muda ulifika wa coach Julio akijaribu kuongea na mwalimu, na hivi ndivyo ambavyo akijaribu kuweka mipango yao katika mechi inayokuja, wakipeana ushauri, bwana, hawa Waganda tuwafanyeje? Na ndipo Julio alijaribu kumpa mawili matatu. Baada ya mazoezi, coach alijaribu kuongea yafuatayo,
Uganda is strong team. Maybe 1% here, 2% here. End of the day, it's more.
na Julio naye aliongea haya.
Basi kamili na kumaliza safari. Lakini kingine, kuna wengine wanaotoka labda asubuhi, lakini unakuta fatigue ya airport.
Ndiyo, Akijaribu kuwapa mawili matatu.
Mtaalamu Na imetusaidia. Alafu kwamba tu na wenyewe tusingecheza, tusingekuja pata matokeo ambayo tumepata. Sasa tunasema kwa sababu hatujui.
Kabisa kabisa.
Kubwa linalotusumbua commitment. Commitment ndio kila kitu. Jana mmejicommit, that's why mmeshinda mchezo. Kwa hiyo mnatakiwa na nyinyi muwe na commitment kwenye mechi ya Uganda.
Ndiyo.
Unaona, hatutaki sisi kupita kwa best loser au tupite sijui na hapana.
Ndiyo.
Tumeshinda, tushinde mchezo mwingine ili watu wajue kwamba
Basi baada ya hapo mwisho basi ilikuwa ni dua. Dua fupi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika mechi ijayo. Basi mimi niwatakie siku njema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Under 23. Bye.